Kwa dakika kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa dakika 90 kuisha salama, japo tumepoteza kwa magoli 2-0, lakini katika dakika 90 tumeonyesha kile ambacho tumekitrain katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mimi kwangu kikubwa nawapa hongera wachezaji wangu, na game approach yetu ilikuwa ni kuheshimu Tabora kwa sababu ni Premier League na sisi tunatoka timu ya ligi ya mkoa, ni kuwapa heshima wachezaji wakubwa nini wa Tabora. Kwa hiyo hicho kikubwa cha kwanza ndio hicho, lakini katika mchezo wa miguu ushakuwa level moja tunacheza kwa hiyo wote tunacheza Azam Federation hatua 32 bora. Kwa hiyo wote tulikuwa tunalingana uwezo kutoka kwenye kundi hili kundi moja, lakini lazima umheshimu yeye kwa sababu ni mkubwa kuliko wewe, yeye anakuwa ana mazoezi mengi kuliko sisi. Kwa hiyo hicho cha kwanza ndio kwa dakika 90 mimi naheshimu timu yangu, naipa hongera kwa congratulations kwa goli mbili. Tumepata nafasi za kufunga, tumepoteza. Na sisi tumefungwa makosa ya wachezaji moja moja kutokuwa matured tu. Tungekuwa matured tusinge lose magoli kama yale, lakini tumefungwa kwa sababu ya makosa ya mchezaji mmoja mmoja, mistake mchezaji mmoja. Mchezaji kama mchezaji ni binadamu ana makosa yake. Na game fever inapokuwepo na tempo inapokuwepo, mchezaji lazima anakuwa na lose concentration. Ile concentration kubwa ndio imepungua.
Sawa coach, kuna wakati ulikuwa unaonekana kama timu yako inarudi mchezoni licha ya kuwa ilikuwa imeshafungwa, lakini inaonekana kama inataka mchezo. Vipi, kiufundi ulikuwa unatazama nini kwa wapinzani wako, kitu ambacho kilikuwa kinakupa nafasi ya wewe kuwapa motisha wachezaji waendelee kucheza?
Tumemaliza first half tumesha lose goli moja. Sawa. Kwa hiyo tunakwenda goli mbili maana yake hivi. Tulikuwa tunakwenda kwa second half kwa morali moja kwamba hatuna cha kupoteza. Tumeshapoteza nini? Tumeshapoteza goli mbili kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ile approach ya tunaanza nayo game approach ya kwanza kipindi cha kwanza tukaibadilisha kwamba tucheze sasa approach ya kushambulia muda wote kuliko kucheza kujilinda, kwa sababu tunajua kwamba key players wao wako waje wanacheza nafasi zipo wanacheza wenyewe. Kwa hiyo tukakuja na approach ya pili ya kushambulia muda wote. Maana kula kunaona kuna kuingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Ambapo tulicheza na Biashara mara wakiwa Premier League wakatutoa. Mara nyingine tulicheza na Lion hapa hapana wakatutoka goli 2 3-1. Kwa hiyo tunarudi Tabora hii mara ya pili tunarudi Tabora. Kwa hiyo tuongezea uzoefu kubwa kucheza Premier League, timu ya Premier League unapata uzoefu na exposure kubwa kwa wachezaji wangu imeonekana.
Sawa coach, timu yako inashiki daraja la tatu, ndio mabingwa wa mkoa wa Mara. Da, hivi karibuni ligi itaanza mwezi wa tatu tarehe 8 ndo ligi ya mabingwa mikoa itakuwa inaanza. Pengine kwa nafasi, kwa namna ambavyo kikosi chako kimecheza leo, nafasi yako inaona kwa asilimia ngapi ya kuitafuta first league?
Nafasi ya kutafuta First League ipo kwa sababu tutaenda kufanya maboresho pale ambapo tumekuwa na mapungufu machache. Mapungufu ya mechi hii yametupa makubwa. Hatuenda kubweteka kwamba tumecheza na Tabora, tumepoteza katika goli 2-0 au tumefanya hivi na hivi. Tunafanya maboresho kwenye sehemu zile ambazo tunaona nini? Kwa sababu ile unapocheza ligi nani RCL, ligi ya mabingwa mkoa, kwenda First League unakuwa kwamba na kitu ambacho unacho mkononi. Kwa hiyo uzoefu tunaopata hapo kwa mechi hii sisi imekupa daraja nyingine. Tumefikiria sana nje ya box kwamba tuboreshe sehemu gani ili tuweze kuwa zaidi makini zaidi.
Shukrani sana.